Akutoe katika hiyo sehemu ya kazi, anataka akutoe katika hiyo sehemu ya biashara, anataka akupe viwango vipya. Sogea mbele. Yule ambaye anataka viwango vyake Bwana aviimarishe, Bwana aviongeze. Bwana anataka anze upya. Bwana anataka anze upya. Bwana anataka anze upya. Kila uonevu uliowekewa katika kazi ulitakiwa kuinuliwa. Adui amesimama mbele yako, adui amesimama kukupinga. Tunaenda kumwambia Bwana, tunaenda kumwambia Bwana sasa, jiachie mbele za Mungu, mwambie hii kazi sio ya kwangu Bwana. Najua mimi ni wa viwango, mimi ninaotakiwa kusafiri, mimi ninaotakiwa kwenda nchi za nje, mimi ninaotakiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mimi sio mimi niliyokaa hapa, huyu sio mimi kabisa. Mwambie Bwana, huyu sio mimi, nakataa saa hizi, sio mimi. Tamka, mwambie Bwana, huyu sio mimi. Mwambie Bwana, huyu sio mimi, sio wa kupata pesa ndogo, sio wa kufanya biashara ndogo, sio wa kutumika kwenye huduma kwenye viwango vidogo. Mwambie Bwana, sio mimi, sio mimi. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Mwambie Adui amezuia ili usiwe bosi. Adui amezuia ili usiwe level fulani. Toka, mwachie. Aga, ninakuamuru, ninakuamuru. Dakika moja, dakika moja, dakika moja. Piga kelele uondoke. Aga uondoke, aga uondoke, aga uondoke. Rababababoseka, ribabababaseka. Toka mwachie, toka mwachie. Ndio, ndio, ndio. Unaachia watoto wa Mungu. Unaachia sasa hizo safari, hizo huduma zilizoshikiliwa, hizo huduma zilizokamatwa. Bali ni nafasi ya upendeleo Bwana ambao ameiachilia. Tunamrudishia Bwana utukufu wote na sifa zote. Bwana akikuridhia, Bwana akikupenda inatosha. Haleluya. Bwana akikuridhia, Bwana akikupenda inatosha. Haleluya. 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 Amen. Sante Yesu. Sante Bwana. Sante Yesu. Sante Bwana. Hakika wewe ni Bwana. Ninapenda kutoa shukurani kwa somo la kwanza. Hakika tunarudisha utukufu kwa Bwana. Ninapenda pia kutoa shukurani kwa waimbaji. Nilikuwa nikimuuliza Mungu niimbe nini, Roho Mtakatifu akanipa nyimbo na yule kijana akaimba hiyo nyimbo, nikasema hakika Bwana yuko kwenye connection. Haleluya, haleluya, amen. Tunataka tutembee namna hiyo. Haleluya. Somo letu la leo linasema kurudiwa na Bwana, kurudiwa na Bwana, kurudiwa na Bwana. Bwana anapotaka kumrudi mtu wake, utakiwi kuona huruma. Bwana ana huruma zaidi yako. Bwana anampenda zaidi yako. Bwana anapomrudi mtu wake, wewe utakiwi kuona huruma. Wewe utakiwi kusema hapana. Wewe utakiwi kumwambia yule mtu kwamba labda kuna hili na hili. Bwana anapotaka kumtengeneza mtu wake, Bwana anapotaka kumrudi mtu wake, yeye anampenda zaidi ya kwako, kwa maana anajua ni chombo kilichokuwa imara. Haleluya. Tutasema kumrudi Bwana ni nini? Kumrudi Bwana ni kuadhibiwa kwa upendo pale unapokosa. Kumrudi Bwana ni kuadhibiwa kwa upendo pale unapokosea. Au tutasema kusahihishwa ili kurudi katika nafasi ambayo Bwana amekusudia. Kusahihishwa ili kurudi katika nafasi ambayo Bwana amekusudia. Mungu anakupa maonyo kabla hayajatokea. Mungu huwa anajionyesha wazi wazi, na hata kama ulikuwa umekosea, Mungu anataka ugeuze shingo urudi kwake ili yeye aende kutengeneza. Haleluya. Tunaomba tusome kitabu cha Yeremia 1:5. Msomaji wa kwanza naona alikujua. Bwana anakujua kabla hajakutengeneza, kabla hajamkutanisha baba yako na mama yako, anajua nikiwakutanisha watu wawili nitatengeneza kitu gani. Anajua watu wawili wakiwepo pamoja, awe Mkristo awe Mwislamu, haijalishi, lakini anajua anaenda kutengeneza chombo cha aina gani. Kabla hujazaliwa, kabla hajakutengeneza, Bwana alishakujua. Haleluya. Tuendelee.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
Na kabla hujatoka tumboni Bwana alikutakasa,
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
kakuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kuna wakati Mungu anapotaka kumrudi mtu wake, Bwana huwa anamjua mtu toka hajazaliwa mpaka amezaliwa, anajua tabia ya Melinda, anajua Melinda ana tabia gani, anajua Melinda ana mapungufu gani, anajua Melinda pale anapokosea ni mbane kona ipi ili nimrudi. Halo, Mungu anajua akubane kwenye kona gani, akubane sehemu gani ili ugeuke. Sasa kuna wale wenye shingo ngumu ambao hawataki kugeuka. Mungu Yohana 3 mstari wa 16.
Hata akamtoa mwanaye pekee,
Amwaminie asipotee.
bali awe na uzima wa milele.
Haleluya.
Amen.
Bwana anakupenda. Bwana amekuridhia. Bwana anakupenda, inatosha. Hataki uangamie wala upotee. Kuna wakati unaenda njia ambazo sio sahihi. Kuna wakati unafanya vitu havimpendezi Bwana. Bwana anakujua. Bwana anataka akurudie ili akunyooshe, akuweke katika mstari. Kila siku huwa nasema darasa la kiroho sio kitu kirahisi. Darasa la kiroho Mungu akitaka, tuko darasani bado. Watumishi wote tuko darasani. Mapito unayopitia au vitu unaopitia bado uko kwenye darasa. Sasa jiulize au muulize mwenzio, uko level gani ya darasa? Kuna darasa la utoto ambao ndo baby class, nikiwa namaanisha bado watu wachanga kiroho. Kuna darasa la vijana, sio vijana mnaojiona. Halo, namaanisha uvijana kwenye wokovu. Na kuna uzee sasa, hiyo ndo level nyingine, higher dimension. Level ya uzee inahitaji hekima ya haya ya juu. Huwezi ukawa na utukufu alafu na hekima. Lazima utembee na hekima, utukufu uwe nyuma, uwe mbele yako. Huwezi ukatembea kwenye utukufu wa Mungu halafu hekima hamna. Lazima utukufu unaposhuka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtoto mdogo au labda wale wadogo ambao wanaanza kukua kwenye wokovu huwa wanapewa upako na Bwana, bali hawapewi utukufu. Utakuta mtoto ana upako, mtoto anaomba na watu wanafunguliwa na miujiza, lakini utukufu haupo bado. Kwa nini? Mungu bado hajamwamini. Mungu amwamini mtu mchanga. Mungu anamwamini mtu alokomaa, anaoenda kwenye higher level. Kuna watu wanaweza wakasema au wakaona kwamba mimi Mungu ananitumia kwa viwango vikubwa, lakini hekima hamna ndani. Hekima ikitoka ndani ni sawa na bure. Level za uzee. Na maanisha uzee, unaweza ukawa mdogo ukakuta watu umewazidi kiroho hadi watu wazima, mafuta yako ni makubwa. Haleluya. Halo. Halo. Haleluya. Turudi kwenye somo. Hilo ni somo lingine. Tunaenda kusoma Methali 3, hiyo tayari nimeshaielezea. Tunaona mzazi anapompenda mtoto wake lazima atamletea pipi, atamletea chochote kile, atamwonyesha mapenzi. Ndiyo Yesu, ndiyo Baba wa majeshi, anapokupenda wewe atakupa kila kitu, lakini pale unapokosa lazima akurudi. Ndiyo, na mzazi wako nyumbani pale unapokosa atakukanya. Kuna watu hapa uokovu umewakuta walikuwa maklabu, walikuwa ni bingwa kwenda maklabu. Mimi mwenyewe nimeenda sana. Haleluya. Halo, Mungu ametutoa mbali. Mungu amevitoa mbali, sio kama ametutoa sehemu tu za hapa afu ghafla tu ukainuliwa. Mungu anapokutaka, aidha utake usitake, hata kama ulikuwa ni mtu wa waganga, anakustopisha, kwa maana anajua ni kile chombo cha aina gani ambacho anataka kukitengeneza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Halo. Twende tusome kitabu cha Waebrania 12:6. Na umpiga
Kila mwana amkubalie amkubalie.
kila mwaka na amkubalie. Yaani ina maana yule anaokubali kutubu, yule anaokubali kugeuka, yule anaona makosa na anarudi kwa Bwana, Bwana huwa anamrudi. Mtu mwenye shingo ngumu, Bwana kila akimwambia kumrudi hapo inakuwa ni kazi. Atajaribu, atafanya. Mtu shingo ngumu hataki Geuka. Bwana asifiwe. Tunaona mwana mpotevu. Ukisoma kitabu cha Luka, nitaenda kwa haraka haraka. Kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 mpaka 20, ambao alikuwa amepotea. Lakini baada ya yale mapito, baada ya umaskini, baada ya shida nyingi, aliona bora nirudi kwa baba yangu. Mzazi yoyote wanakuambia hivi, ukiwa mzazi huwezi ukamtupa mwanao hata awe na matatizo gani, ndio mwanao umepewa. Ataporudi utamsamehe hata kama ana mapungufu. Hujaona kwenye familia baba au mama anampenda mmoja sana, na hata kama anampenda au anampenda, ana makosa, anajua ni mtu mkorofi, lakini bado anampenda. Huyu tunaona mwana mpotevu alipokuja kuona kwamba nimemkosea Mungu, nimefanya vile ambavyo sikustahili, nimefanya vile ambavyo Bwana hakutaka, alirudi. Ndio maana tunaambiwa mwana mpotevu alirudi kwa baba yake, na baba alimpotea. Mungu anaangalia waliokuwa tayari kutaka kurudi, kuomba toba, kumwambia Bwana nimekosa. Unapojua umefanya kosa, omba Roho Mtakatifu akukumbushe haraka sana, urudi ukalikiri ile kosa. Halo, haleluya. Hii ni kama somo la jana ambalo nilifundisha juzi Ijumaa. Mungu huwa haangalii watu wanaojihurumia kwanza, hawapi nafasi watu wanaojihurumia kwanza. Utakuta mtu ana excuse nyingi kwenye makanisa, mtu ana excuse nyingi kwenye mambo ya Mungu. Oh, mbali, oh, sina nauli, oh, leo niko busy, oh, ninaumwa, oh, nina nini. Mungu hawahurumii wanaojihurumia. Mungu anawahurumia wale ambao walokuwa tayari kupiga hatua na Bwana, walokuwa tayari kumtafuta Bwana kwa hali yoyote, kwa viwango vyovyote. Mungu anataka umtafute, umjue, umwelewe. Usipomwelewa Mungu ni kazi bure kwenye wokovu. Usipomjua Mungu ni kazi bure kwenye wokovu. Mungu umjui tu kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kusema yeye ni Mungu, nitende sheria zake. Lazima umtafakari huyu Mungu. Ngoja nikwambie, mke wako au mume wako au mtoto wako unamjua zaidi ya mtu mwingine anavyomjua. Halo, utasikia mimi namjua mume wangu zaidi ya mtu mwingine, tabia zake, vitu vyake, anapenda nini, hapendi, sifanyi nini, nafanya. Mtoto wangu hivyo hivyo. Sasa inakuwaje huwezi kumjua Mungu ukamtambua kweli, huyu ni Bwana, huyu ni Yesu, huyu ni Mungu anaotaka hivi na hivi? Watu wanacheza, watu wanacheza kwenye kazi za Mungu, watu wanafanya mzaha kwenye kazi za Mungu, alafu unasema Bwana hajakutendea. Bwana amwonee huruma ambao amejiweka yeye nafasi ya kwanza. Kila siku wewe unalalamika, kila siku wewe una excuse. Bwana anataka umpe nafasi ya kwanza yeye kwanza. Hilo lilikuwa ni somo lingine. Haleluya. Turudi tena, naomba tusome kitabu cha Yona, Yona 1 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wewe kazi, anajua wewe unaweza. Bwana anapokutuma kazi, anajua unaweza. Sasa mwanadamu ndio kusema kwamba mi siwezi, mi najiona mdogo, mi najiona hivi. Yona hakuwa mtii mbele za Mungu, anatumwa apewe kazi, lakini yeye anakuwa sio mtii, anajihurumia yeye kwanza badala kumweka Mungu nafasi ya mbele. Mpaka pale unapopigwa pigo ndiyo sasa unamtafuta Bwana kumweka nafasi ya mbele. Haleluya, halo. Kuna wakati unabidi ubebe mateso ya Kristo na kuna wakati unabidi ushiriki mateso ya Kristo. Kuna wakati unabidi uyabebe yale mateso ya Kristo na kuna wakati wewe unakuwa ni mshirika wa yale mateso ya Kristo. Wokovu sio kazi rahisi. Kumtumikia Bwana sio kazi rahisi. Kufanya kazi ya Mungu sio kitu chepesi.
Unaweza ukaona tu ni kuomba, ni kufunga, ni kufanya vitu vingine, ni kutii tu bado. Hapana. Haleluya. Halo. Halo. Tunapoambiwa na Bwana, Bwana akikupenda, Bwana akikuridhia, Bwana akikuamini, anajua unaweza kufanya. Akikuonesha maono au jambo fulani, anataka wewe ndiye ulifanyie kazi. Mtu anaonesha maono afu anaenda kumwambia mtu mwingine nimeona hiki. Ombea, ina maana Mungu anakuamini wewe katika lile jambo, wewe ndiye utaliweza. Bwana asifiwe. Halo. Twende tuone tena, naenda kwa kuruka kidogo. Tuone ikawa Bwana amekurudia. Ikiwa Bwana amekurudia, unataka kufanya nini? Yaani baada ya Bwana kukurudia unataka kufanya nini? Ikiwa Bwana amekurudia unataka wewe kufanya nini? Au unatakiwa wewe kufanya nini? Sana sana unatakiwa wewe kufanya nini Bwana anapokurudi? Moja, kukubali mapema kweupe. Kukubali mapema kabisa kweupe. Pale unapojua umekosa, huwa umekubali mapema kabisa kwamba mimi nimekosa, Bwana, ninaomba rehema zako. Maana wanadamu, ukikaa na wanadamu wanaweza kushutumu hata kama haupo duniani, lakini ukigeuka kwa Mungu, Mungu anakusamehe siku nyingi. Mwanadamu ni mzito kukusamehe. Kwa hiyo ukikosa, kubali mapema, usisubiri kesho. Waga mimi na msemo au na kitu, nikiwa na mgonjwa huwa sipendagi kusema nitaenda kesho kumwangalia, kwa sababu imeshanikuta mara mbili. Huwa nasema nitaenda kumwangalia mamangu mdogo kesho, akafariki, sikuenda, ikanitesa sana. Nikakaa tena nikamkuta tena ndugu yangu mwingine, nitaenda kesho. Kwa hiyo huwaga sinaga kesho. Kama unaona pale umekosa, kama unaona pale yani hapa panastahili kwa wakati huu, kwa muda huu, fanya. Shetani ni mjanja sana. Mungu anapokukumbusha pale umefanya kosa, hapo hapo, haijalishi uko kwenye daladala, haijalishi uko na watu, kiri makosa yako mapema kweupe. Ukisema baadaye, shetani anafunga ufahamu, unakuwa hujaomba toba, unakuwa hujarudi mbele za Bwana, bado shetani anakung'ang'ania lile kosa lako. Bwana alifanya hivi huyu, Bwana alifanya hivi huyu, hujaingia kwenye rehema. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Methali 13:24, nitasoma kwa muda wenu, tunakimbizana na muda, au soma tu asikie kwa sababu ni fupi. Haleluya. Tukienda kusoma pia ya pili, unyenyekevu, kujinyenyekeza. Yesu mwenyewe alijinyenyekeza. Wewe ni nani usijinyenyekeze? Yesu mwenyewe anajinyenyekeza mbele ya watu, lakini unakuta saa hivi watu wengi unyenyekevu zero. Ni kuhubiri tu unyenyekevu, unyenyekevu, ndani ya moyo hana unyenyekevu, hajajaliwa unyenyekevu, hawezi kujishusha. Anaona tu kwamba mimi kwa nini nifanye hivi mimi, yani mabavu. Anasahau kumbe anayefungua mlango mwingine wa adui kufanya kazi, kuingiza roho za uasi. Roho za uasi zikiingia ndani yako, halo halo. Ukisoma kitabu cha Matendo, sorry, Nyakati wa Pili 7:14, tasoma kwa wakati wako. Twende ya tatu, usidharau wala usizimie moyo. Usidharau wala usizimie moyo. Kuna watu wanashindana na Mungu mwenyewe kwa kudharau. Sasa wa kwanza, ukisoma kitabu cha Waebrania 12:5 itakwambia. Waebrania 12:5.
Mmeyasahau yale maonyo yasemayo, nanyi kama kusema na wana tarudia tena mme.
Ukiadhibiwa na Bwana ni vikali. Jana kuna mtu nilikuwa namwambia kuna ugomvi wa aina mbili. Kuna ugomvi wa mwanadamu na mwanadamu na kuna ugomvi wa Mungu. Ogopa ugomvi wa Mungu. Bora ugomvi wa mwanadamu utanuniana naye, utasema naye, utamwacha, utamweka pembeni, awe mume, awe ndugu, awe nani. Lakini ugomvi wa Mungu, mwambie mwenzako halo, ugomvi wa Mungu ni adhabu kali kabisa. Haleluya, halo. Katika ile niloisema ya pili ya unyenyekevu, hii unaweza ukaweka Ufunuo 3:19 ya unyenyekevu. Ile ya pili unaweza kuweka Ufunuo 3:19. Tunaenda ya ngapi tena? Ya nne. Usikimbie. Ya nne inasema usikimbie. Kuna watu ni mabingwa wa kukimbia. Aidha kwenye kanisa tu limemkera, cha kazi hata bado hajakaa vizuri ile kwenye kazi, pia biashara akafanya hii, kahangaika, anahama na jikoko. Watu ni wepesi wa kukimbia. Hujai kuona mtu anafanya biashara mwenye imani, mwenye kujiamini, anadondoka mara kwanza biashara inaanguka, anadondoka mara pili biashara, wakati tamaa, anafanya anafanya, mwisho wa siku akija kusimama sio yule. Bwana asifiwe. Halo, usikimbie. Mungu hapendi mtu anaokimbia kimbia. Vitu unabidi uvisolve, sio kukimbia. Unapokimbia ina maana wewe sio mshindi. Imani yako ni ndogo, unatakiwa ukae, watu wakupige mawe, watu wakurushe vyupa, watu wakuseme, watu wakukatae, watu wakuseme, ng'ang'ana hapo hapo. Maana Bwana akikuridhia, Bwana akikupenda, hakuna kukupinga. Haleluya. Halo. Ya tano, jifunze kukubali makosa. Hapo sasa, jifunze kukubali makosa yako. Usijione wewe kila wakati wewe ni mtakatifu. Kuna watu hapa wanapenda kujiona watakatifu, wenzao wana makosa kila wakati. Ukishakuwa ni mtu wa uasi, yani ogopa sana, ogopa sana. Ukishakuwa ni mtu wa kujihesabia haki, wewe saa zote ndio, yani wewe ni hivyo. Halo, huduma hii inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu, inahitaji. Ndio maana nimesema tuko darasani. Darasani mwalimu anapokufundisha, unapokuwa uelewi. Mimi zamani nilikuwa ninaogopa kukaa mbele darasani. Hey, mwalimu akisema aanze kunionyeshea mkono, haya wewe hapo tueleze, unatetemeka, unaogopa. Mimi siwezi kusema kama sijui, watu watanicheka. Mimi nilikuwa na aibu sana, naona kama watu wakinicheka, watu wakinisema, kwa hiyo nakaa katikati. Bwana asifiwe. Lakini ni neema ya Bwana imetuokoa, wokovu umetuokoa. Tunakaa mbele, mimi sikai nyuma. Aidha nialikwe kwenye kanisa, aidha nikae kanisani, aidha niende popote, nakaa mbele. Bwana asifiwe. Kuna watu ni waoga, hawataki kuonekana. Jipe nafasi ya mbele ili Mungu akuone na wewe mbele. Kijificha ficha, shauri yako, mwambie mwenzako halo. Halo. Tunajifunza makosa. Ukiwa darasani, kubali kujifunza. Nyenyekea mbele za Mungu, mwambie Bwana, yamkini hapa niliteleza, mimi ni mwanafunzi, inawezekana sio kama sijakamilika, nisamehe. Bwana akimrudi mtu wake huwa anampenda, na akiona wewe unaonesha utii, unyenyekevu mbele za Mungu, huwa ndio anaozidi kuongeza higher dimension. Viwango vinaongezeka. Nimewaambia kuna viwango vya utoto. Sasa wewe jiulize, huko Viwango vipi? Kuna watu wanaweza wakajiona kwa viwango vya uzee. Viwango vya uzee ni vya utukufu. Halo? Ili tuweze kupita, ili tuweze kufika, sio kitu kirahisi. Tumwambie Bwana, hakika tunyenyekee. Unyenyekevu sio mbele za Mungu. Nyenyekea hata mwenzako. Usifikiri kazi ya Mungu kumfanyia tu Bwana. Mungu anamtuma mwanadamu akiwa kama sura yake. Akiona unamtendea mwanadamu mwenzako mabaya, maovu, bado hujafanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu kwa sura yaliyoumbwa na mwanadamu. Fanya vile Mungu anavyotaka hata kwa mwanadamu mwenzio. Nyenyekea ili Mungu akuinue. Kuinuliwa sio unyenyekevu wa hali kwa Mungu peke yake. Sio tu kwa wenye watumishi tu hapo, unaona mtumishi tu. Wengine tu Bwana asifiwe, na hata umwambie Bwana asifiwe, umepita kama kishada cha. Hata kusalimia utaki. Nyenyekea